Kulinda nafsi zetu zisitekwe na tamaa mbaya. Hilo ndilo neno lililotumiwa kwamba ni tafakari hilo, kuilinda nafsi dhidi ya tamaa mbaya, kuilinda nafsi ili isitekwe na tamaa mbaya. Sasa naomba nikiri kwamba somo hili ni pana, lakini pia ni gumu, lakini pia linahitaji uangalifu wa hali ya juu. Niseme katika kutafakari pamoja neno hili, kuna maswali matatu ambayo tunahitaji tuyajibu. Swali la kwanza, tutaiangalia nafsi ni nini. Swali la pili, tutaangalia tamaa ni nini. Lakini swali la tatu ni jinsi gani sasa hii nafsi tuilinde dhidi ya tamaa. Nafsi ni nini? Nafsi tunayotakiwa kuilinda kama neno linavyosema, nafsi ni nini? Nafsi, kabla sijaielezea, nilisema huwezi ukaelezea nafsi bila kurudi Mwanzo kwenye uumbaji. Na ukisoma Mwanzo ile sura ya 2 mstari wa 7 inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi au kwa udongo, kwa maneno mengine. Na mstari unaendelea kusema alipomaliza kumfanya mtu kwa mavumbi au kwa udongo, akampulizia puani pumzi ya uhai. Tuko pamoja? Na mstari unasema mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo kuna kazi ya Mungu ya kumtengeneza mwanadamu akaonekana ni mwanadamu, lakini mwanadamu asiye na uhai. Mungu anachukua hatua pengine ya kumwinua na kuweka mdomo wake kwenye pua zake na kupuliza. Biblia inasema. Kwa hiyo nafsi yako, na Mungu anapoiangalia, anapokuangalia wewe, anajua ndani ya huu mwili wako, yani ni kazi ya nani? Ni kazi ya Mungu. Wewe ni kazi ya Mungu.
Amen.
Mimi ni kazi ya Mungu. Na mwili na nafsi huwezi ukavitenganisha. Huko wanatheolojia ukisoma, kuna wanafalsafa walikuwa wanajua wanasema, sasa mwili mbona unaumia unakufa, kwa nini sasa hii nafsi siwe peke yake, ni mwili likatoka? Sasa kuna wengi huko wakienda vyuoni wanahangaika na hivyo vitu, sitaki kwenda huko. Lakini mwili na nafsi kwa mpango wa Mungu aliviweka pamoja. Hata mahali pengine anaendelea kusema, Paulo anasema sasa huo mwili ambao umebeba hiyo nafsi tena umepewa kazi ya kuwa hekalu la Mungu, na kwamba Roho wa Mungu anakaa wapi? Ndani ya mwili huo. Na halafu akaonya ile Warumi sura ya 6 mstari wa 19 anasema na ninyi ni hekalu la Mungu, na mtu hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Mungu na ya kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kwa hiyo akaonya, mtu akiharibu hekalu hilo, sasa Mungu naye atamharibu mtu huyo. Lakini pia tunakutana swali la pili, nayo nasema tamaa ni nini? Sasa nimesema kabla pia ya kutoa tafsiri ya maana ya tamaa, naomba kwa unyenyekevu niseme maneno haya. Tuko pamoja?
Amen.
Mungu alipomuumba mwanadamu, kama tulivyokwishaona, Na kusoma katika Mwanzo ile ya 20, sura ya kwanza mstari wa 26 na 28, Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba kwa sura na mfano wake. Na baada ya kuumba kwa sura na mfano wake, mwanadamu akampa Mungu majukumu matatu. Jukumu la kwanza Mungu alilompa mwanadamu, jukumu au wajibu, ni uhuru wa kuamua. Hilo ni jukumu. Mungu alikupa uhuru. Utasoma ukiwa na nafasi ile Mwanzo sura ya 2 mstari wa 8 na mstari wa 15. Yaani Mungu alikupa kitu kinaitwa free will. Maneno haya yanasema hivi: Bwana Mungu akamweka mtu katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Basi sasa katika kuilima na kuitunza, ratiba ya kulima iko mikononi mwako, ratiba ya kutunza bustani iko mikononi mwako. Na akawaambia mle kila kilichomo isipokuwa ule mti wa ujuzi wa mema na nini. Sasa saa ya kula iko mikononi mwako. Unakula matunda mangapi ushibe? Ni 100, ni 200, ni juu yako. Ratiba yako, uhuru amekupa. Kwa hiyo Mungu akatupa ule uhuru, free will, ule utashi kama jukumu mojawapo. Tuko pamoja? Jukumu la pili Mungu alilompa mwanadamu, alimpa uwezo wa kuendeleza uumbaji. Tamaa ni ile shauku au hamu au nia au msukumo ulio ndani yako wewe mwanadamu, uliowekwa na Mungu ili kukuwezesha kufanya majukumu ya Mungu. Hiyo nayo tunaita tamaa. Shetani, sihitaji kutafsiri shetani ni nani, wote tunamfahamu. Shetani anajua hayo maeneo Mungu aliyokupa matatu kwamba ni ya msingi kufanya makusudi ya Mungu, na yeye anataka atumie hayo hayo kubadilisha mwelekeo wa Mungu ili ufanye mapenzi ya nani? Ya shetani. Ndio sasa tabia mbaya inatokea hapa. Na mimi naomba niseme vita hii haipiganwi nje ya mwili. Vita ya kiroho, vita ya mapambano yako na shetani ni ndani ya nafsi yako. Ndio uwanja wa mapambano. Tuko pamoja? Huwa nasema hivi, ukimwona, nitakuwa natoa mfano mibaya mibaya, lakini mnisamehe. Sawa? Ukimwona kwa mfano msichana na mimba, hajaolewa, ni sawa? Hiyo mimba na jina lake tusitaje hapa, lakini ninachotaka kusema, watu watasema jamani, huyu binti alikuwa Mkristo mzuri, tuko pamoja, kanisani hakosi, anahudhuria vipindi vya mafundisho, hata fellowship anahudhuria, hata ukimpa kazi kanisani anafanya. Imekuwa kuwaje sasa mpaka akabeba mimba? Sasa wewe unakuja kulaumu, yaani unasema unachokiona wewe. Nataka niseme, usiseme huyu msichana sasa tunaona ameanguka kwa kuona mimba. Huyu alishindwa vita ile. Petro alimuuliza Yesu siku moja, Anasema ndugu yangu anikose mara ngapi na mimi nimsamehe? Petro akapiga hatua nyingine, asema hata mara tatu. Yaani Yesu hajamjibu, yeye ameshajipangia. Mimi naona mara tatu zinatosha. Ndio kwa maana yake. Yesu alimwambiaje? Sikuambia, alisema mara saba, sio mara tatu. Hata mara saba. Maana mara saba ilikuwa ni namba ambayo ni ya ukamilifu. Ni Mathayo 18:21 na kuendelea. Lakini Yesu akasema, sikuambii hata mara saba, bali saba mara ngapi? Mara 70. Sasa hebu fikiri mtu akukosee tangu asubuhi na anakuja kwako anatubu mara 70 kwa siku, inatokea hii ni kama ni kitu ambacho hakipo. Lakini alichotaka kusema Yesu, alitaka kusema kumsamehe mtu aliyekukosea hakuna mpaka. Hakuna nini? Na nataka niwaambie watu wa Mungu, wakati mwingine mambo yamekuwa magumu ya mahusiano yetu katika kulinda nafsi zetu, kulinda tamaa, kujilinda na tamaa mbaya, kwa sababu ya watu kutokuwa tayari kusamehe na kusahau.